Na maneno aliyosema kabla kutuacha karibu miezi 2 iliyopita, tulipokuwa tuko hapa, akatuita akasema, nina maneno haya kuwaambia. Kabla niseme maneno aliyosema, naomba nieleweke, naomba kwa heshima na taadhima zote nisamehewe, lakini sina budi kuchukua jukumu hili kufikisha ujumbe huu. Penginepo utaonekana hauko sawa, penginepo utaonekana tumekosa heshima, si kwa sababu ya heshima, lakini tunafuatia wasia aliyoutoa na kwa unyenyekevu na ueleza hapa. Alisema, iwapo Mungu atanichukua, sitaki kuzungumzwe siasa kwenye shughuli yangu. Narudia, alituambia iwapo Mungu atanichukua, sitaki kuzungumzwe siasa kwenye shughuli yangu. He was very categorical on that point, na naisema kwa unyenyekevu, si kwa dharau, kwa sababu waheshimiwa wako hapa wengi. Twashukuru county imesimama na sisi. Nimepigiwa simu directly na Governor Mung'aro akiwa nje ya nchi, akanizungumzia akasema labda sitaweza kufika, atafika, nitatuma mtu. Amemtuma deputy governor wetu. Twashukuru speaker wa Senate Assembly pia ametuma mtu akapiga simu. Mbunge wetu, nasema polepole niweze kuelewa na thoughts zangu leo haziendi haraka. Mbunge wetu pia nimeongea naye, Waziri Ruth Dama pia ameongea na mimi. So mimi ni messenger wa aliyelala pale. Itakuwa vyema if we honor his wish. Sasa kwa sababu ya hilo, na hili naenda kinyume na matakwa, nimeraiwa sana. Kawaida we discuss everything as a family, but there's been a lot of discussions pale. Kama chairman wa shughuli yote hii kutoka ianze, na ndugu zangu yetu, tutaita hapa mbunge wetu wa hapa Mheshimiwa PK tunavyopenda kumwita, atasema kitu kimoja tu, kusalimia na kuita wengine wasalimie. Hakuna speech yoyote itakayotolewa, tafadhalini. Hakuna speech itakayotolewa, tafadhalini. Hilo tu. Mheshimiwa, kwa ruhusa niwache nikuite hivyo hivyo PK, tafadhali, tafadhali, kwa heshima na unyenyekevu, family imeomba tuheshimu hiyo wish ya marehemu.
Asante ndugu John, kanisa, familia ya mwenda zake, wakaaji wa Kaloleni, tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtoto wa mwalimu.
Na Bwana John, tulipozungumza jana nikakwambia tulikuwa safari na governor, na ukanambia kwamba ndugu marehemu alisema tusizungumze siasa. Tumekuja kuomboleza na nyinyi, siasa zina wakati wake, na nitashika familia vile mlivyonena, lakini uniruhusu tu nimwite diwani wa hapa asalimie tu, alafu niwaite wale wenzangu, alafu tumalize. Bwana Biria ni here mtu ohere akiamba sizikune lazima azikune, ala uzasikira kugaziwangwa haha,
Asante Mheshimiwa Mbunge, familia ya marehemu Teddy Kalanda, viongozi wa kidini, Mheshimiwa Senate Speaker, Mheshimiwa Deputy Governor, former Deputy Governor, waombolezaji wote, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi nami naungana nanyi katika hali hii ya huzuni, niseme pole kwa familia, pole kwa wanamuziki wote, na bado iko nguvu kama Teddy Kalanda alivyokuwa akisema. Asanteni na Mungu atubariki sote.
asimame anyoshe mkono, tunaenda namna hiyo. Sasa wacha nimuite jirani yangu mbunge wa Kilifi South Bwana Ken Chonga. Na manya una maneno manji tsawe ala huzaka anywa. Na manya wewe mtu muzo kuna maneno manji. Ukiamba uriche unaricha, ukiamba uhende vitu unaenda. Haya, karibu.
Asante. Waombolezaji wote, Bwana asifiwe. Kama nilivyotambuliwa, mimi naitwa Ken Chonga, mbunge wa eneo bunge la Kilifi Kusini. Tumeambiwa tusitoe hotuba, lakini mimi nataka kuongea tu moja. Hii lala ni funzo kwetu sisi, tujue pia sisi siku moja tutaenda vile. Yale mazuri ambayo yamezungumzwa yote ya Teddy, wacha sisi tuwe mfano, tuwache dunia hii ikiwa na amani vile iko. Asanteni na Mungu ambariki.
Mwanafunzi bora zaidi, basi kuna naibu wa gavana na kuna spika wa bunge la Senate. Nitamwita mimi, nimekomea hapo, nimesema kwa niaba ya wakazi wa Kaloleni, kwa niaba ya familia yangu, nimekuja kutoa rambirambi kwa familia mwenda zake, na nataka tu niseme ndugu Fred Obachi Machoka, yale ambayo umeyazungumza tutashirikiana na kaunti na serikali ya kitaifa kuangalia ni njia gani jina la Teddy Kalanda litaendelea kudumishwa ili hata vizazi vinavyokuja waweze kutambua kazi aliyoifanya, kwa sababu alikuwa ni mzalendo halisi. Na nafikiri nimeenda vizuri. Haya, uzaka anywa. Uzaendaje? Uzaka anywa. Zaga marigiza gani? Karibu sana Deputy Governor, na uweze kuendelea.
Asante sana mbunge wa eneo hili. Jamani, salimiane hewani. God is good and all the time, and that is his nature. Wow. Ndugu zetu Waislamu, assalamu alaikum. Ndugu zetu wa Kristo, asifiwe Yesu Kristo. Nataka kutambua itifaki zote ambazo ziko hapa, lakini kwa waombolezaji wote ambao wako hapa, tuwe pole zaidi kwa familia kwa kuondokewa na shujaa. Mimi naona shujaa, kuinukia kwangu naona shujaa. Na sisi kama Kilifi County tumepoteza, lakini Mungu yule ambaye anaweza kufariji aweze kufariji jamii hii. Hakika ni mazito ambayo yamepita hapo nyuma. Niruhusuni pia mupokee salamu na hata condolences za mstahiki gavana wetu Gideon Maitha Mung'aro. Kama alivyotanguliza mbunge, angependa kuwa hapa lakini amenituma Kilifi. Kuna vilio vingi na tumeweza kugawanyana. Kwa hivyo muwe pole nyote, nikijua ya kwamba pia tuna DG mwenzangu Emeritus DG Emeritus Gideon, asante kwa yake pia tunasema pole. Tumesikia yale yamesemwa. Niruhusuni kama kitengo kile cha gavana sasa nikimsimamia, kile ambacho ninaona ni kwamba mbali na vipaji vienuke, nimefurahishwa na uchezaji wa instruments. Kwa hivyo hata tunapokwenda kuinukia vijana wetu, tunataka pia msiwe tu wasanii, lakini pia muweze kushika vyombo tofauti tofauti ambavyo mtakwenda kuvipiga. Na mimi nikijua tutashirikiana na wale washikadau wote, tutahakikisha ndani ya Kaloleni, Rabai, Mariakani, hii eneo tutatoa studio. Manake vijana wetu sasa wanaenda Kilifi kwenda kurekodi. Kwa hivyo hilo tutaliangazia. Muwe pole. Mama mjane, na kuachia Zaburi ile ya 46:5 inasema, Mungu akiwa katikati yako hutatingisika. Kila uchao atakwenda kukupa nguvu. Ni nguvu ya Kristo pekee ambayo itakwenda kukuendeleza pamoja na jamii. Mungu awabariki. Ke